Twende ukurasa wa 510 na nitapatia ndugu Mtongoi microphone akaweze kutuambia mambo mawili ni kwa nini kwa wakati huu ameingia nywani mwa Bwana kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni hivyo, mmesikia Mtongoi, nami nimeokoka siku ya leo. Nazidi kumshukuru Mungu na kila changamoto nakutana nayo naifananisha na Mungu, kisha naona nikipona. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kupeana shukrani zangu kwa Mungu kwa sababu niko na mtoto ambaye ako class 8, atafanya mtihani kuanzia kesho. Basi hata si hayo peke yake. Alhamisi nilipigiwa simu, basi nikapigiwa na huyu kijana yangu akaniambia unatafutwa sana shuleni, haupatikani. Nikamuuliza nini? Akaniambia hebu chukua simu kwanza. Nikaangalia nikaona hakuna mtu amenipigia. Basi nikajaribu kupiga shuleni mimi. Nikaambiwa kijana wako ni mgonjwa na saa hii tunaongea yuko hospitalini. Basi kumebakia siku mbili tatu tu wafanye mtihani. Na ni mgonjwa na yuko hospitalini. Nikasikia nimeumia moyo sana. Nikajaribu kufikiria nitafanya nini na anasomea Ukambani na ni mbali. Basi yule matron akaniambia hata usivunjike moyo, si mgonjwa vile, ila amekuwa na maumivu sana na imebidi abebwe apelekwe hospitali. Basi nikasema mtanijulisha basi vile kutakuwa. Basi nimekuwa nikifuatilia siku hiyo, akatibiwa, wakapima hawakuona malaria, wakapima tena dengue fever. Kule sehemu za bara hakuna dengue, hawakuona kitu. Baadaye wakaniambia tu ni infection. Basi akapewa dawa, jioni hiyo tukaongea, kesho yake asubuhi na jana akaniambia anaendelea vizuri na ni mzima, amejitayarisha kwa mtihani. Basi nikakumbuka ya kwamba alienda class 1 na masomo syllabus, mambo na kusoma iliisha Ijumaa. Kwa hivyo amemaliza masomo ya msingi kikamilifu, bado kufanya mtihani tu kesho. Sasa bado tushukuru, tumwambie Mungu bali wa miaka 8, mtu mzima kwa shida, kwa tabu, mvua, kiangazi, na amemaliza masomo. Tunafaa kumshukuru Mungu. Amen.
Asante sana ndugu Mtongoi. Kwa hivyo twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 550 na 11. 511, page 100, page 511. Psalms 147, tukaiweze kuikariri pamoja. Sifuni Mwenyezi Mungu jinsi gani ya sifa Mwenyezi, yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu, anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwako ya nyota na kuzipa zote majina zao. Ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni filimbi Mungu wetu. Yeye hulifunika anga kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuchipusha nyasi milimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha majira ya vumbi wanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezwi na ushujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, ee Yerusalemu, umsifu Mungu wako, ee Sayuni. Maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako, huweka amani mpakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani, na neno lake hufikia lengo lake. Hutandaza theluji kama pamba, hutawanya umande kama Hapa mbele. Wabariki watumishi wako hao, e Bwana, waliokuja kutoa shukrani, mtumishi wako Mtongoi pamoja na mke wake na mtoto wake na familia yake yote. Tazama Bwana, wametambua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio nayo mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kuingia kwao, na tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana mtumishi wako huyu Bwana ndugu Mtongoi, katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ujiweke wakfu kwa Bwana Mrs. Mtongoi katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote, Daniel, na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kabla hawajasimama atatuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru Bwana kwa mtumishi wako Mrs. Mtongoi. Tazama Bwana ameingia katika nyumba yako kushukuru kwa uponyaji, maana ameweza kutoka katika nyumba yake. Na Bwana, kwa Sundays mbili hatujakuwa naye katika kanisa. Bwana ameona ni vema kusimama na mume wake kwa ajili ya kushukuru kwa yale ambayo umemtendea. Bwana, tuseme nini kwa ajili ya uzima na uponyaji? Iwapo Bwana kunayo roho ambayo imesalia ndani ya huo mguu, Jehova, naomba Bwana umtakase, uvunje maroho za kumweka mahali pamoja, roho hiyo ambayo iliyoingia katika mguu wake. Bwana Yesu, tunaomba utakaso kwa damu ya Yesu, nikimchovia Bwana katika kisima cha damu ya Yesu. Ukiweza Yesu mtakase, wacha nira ya magonjwa, nira ya mambo yasiyoeleweka katika mwili wake, madhabahu yote yanayoinuliwa kwake, hata na mtoto wake aliye shuleni. Bwana, tunavunja hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninanena neno la uzima, neno la uponyaji Bwana, vile nimemshikilia mkono wako ulio Bwana hodari wa nguvu wa uponyaji, ukaguse pia kijana wake Bwana akiwa pale shuleni Masia. Bwana akapokea uponyaji anapoenda kufanya mtihani. Tunaomba roho zote ambazo zinanena kinyume, ambazo zimesimama ili kumpinga asiweze kufanya mtihani, spiriti ya kupaniki tunaondoa. Bwana, ingia ndani ya anga yule kijana, kila madhabahu na sauti za kuzimu nakemea nikivunja katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba ulinzi, na Bwana anapoenda kukalia mtihani ule, wacha Bwana tukakuone majibu atakayotupatia yawe ni amani yanayotoka kwako. Kuanzia sasa Bwana, napomzingira mamake na ukuta wa moto, na yeye mahali alipo tumemzingira na ukuta wako wa moto, wanaporusha viangani vya nchi kavu vikavunjike vikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumeomba kibali ni kwa ajili ya Mrs. Mtongoi, wacha mguu wake ukawe na uzima kuanzia sasa na hata siku zote za maisha yake. Ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini.
Nasema asante.
Mbinguni tunakushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, unapendezwa na moyo unaoshukuru. Tazama Bwana, mtumishi wako Mtongoi ameingia nywani mwako kushukuru Bwana kupitia kwa fedha amejinyima na akaona ni vema kusimama kwa zamu kushukuru katika nyumba yako. Wacha Bwana vile unavyopendezwa na moyo unaoshukuru, unapopokea sadaka hizi e Bwana, ukamkumbuke mtumishi wako Mtongoi, licha Bwana ya changamoto anazopitia kwa nyumba yake kibinafsi Bwana, kupitia kwa mwili wake na hata afya yake Bwana, naomba nira zote zikavunjike. Wacha zaka walizotoa za shukurani ikawe ni utetezi, ikanene mema, ikanene uponyaji katika jina la Yesu. Maasi yote, mapungufu yote na hali zisizoeleweka zikavunjike kupitia Bwana kwa sadaka hii Bwana. Ipokee e Bwana, unapo Bwana inapofanya kazi katika nyumba yako Bwana, ukaweze kumkumbuka yeye na nyumba yake, akiwa yeye ni kichwa. Bwana, mpe kibali, ondoa magonjwa ndani ya nyumba yake, ondoa kila giza, yale yote yanayomwinda Bwana, kupitia kwa zaka hii tumemtenganisha nayo. Natamka baraka, natamka kibali cha Bwana, natamka kusimama katika jina la Yesu. Bwana, hata biashara anayofanya kupitia kwa zaka hii Bwana, biashara ile ikafanikiwe anapokuwa pale mahali, au kalete wateja Bwana toka kaskazini mashariki, na kila siku Bwana akapate mkate wake wa siku. Pokea e Bwana, nasi kama kanisa tunaziweka wakfu mbele zako. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Mbarikiwe. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nyote mmemwona yule mzee aliyekuwa ameleta kichwa hapa, anaitwa Leonard, ana watoto wake wawili hapa, Mary na Baraka. Mary nyosha mkono Mary. Na Baraka yuko leo? Haya, amesema alikuwa ameleta sadaka, ameshikika, anaomba Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia na ameomba na sisi pia tumuombee. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kanisa letu limeongezeka, tumeletewa mgeni kwa madhabahu. Dada Pauline, salimie na utuambie kwa nini umekuja kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pauline Mwende, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja kutoa shukurani kwa sababu Mungu amenijalia kupata huyu mtoto wake, nimeona mkono wake. Ni hayo, Bwana awabariki. Mtoto kwa majina anaitwa Nelly Joy.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wazazi mnakaa tu, watu wakishukuru.
Na twende page 502. Page 500, page 502, 542.
Wazazi kujeni kama unataka kubarikiwa mtoto.
Ametenda Bwana, ametenda, tukimuita Bwana anatenda. Anatenda Bwana, anatenda, tukimuita Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Carlos, unaweza kuongoza hii part.
Bwana asifiwe. Bwana awe nanyi. Tumekuja mbele za Mungu kujiunga na familia ya Paulina Mwende katika kumrudishia Mungu shukrani kwa kuwapa zawadi ya mtoto na kumpa Nelly na kumpa Caroline usalama na ulinzi wakati wa kuzaa. Na tuombe.
Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na kwa furaha na changamoto ya uzazi. Asante kwa zawadi ya mtoto huyu Nelly Joy uliyewapa watumishi wako dada Pauline pamoja na mumewe. Kwa neema yako tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu na shukrani. Kubali kitendo chetu hiki cha ibada na sifa tunapoungana nao katika kurudishia shukrani hizi kwa tendo la ajabu ulilowafanyia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa ukurasa wa 504 tutajibiziana. Kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mwema,
Tutamsifu kwa nyimbo,
mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema.
kwa maana fadhili zake zadumu milele.
Wote wamchao Bwana waseme,
Fadhili zake zadumu milele.
Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba,
Waijengao wafanya kazi bure,
Mwenyezi Mungu asipoulinda mji,
waulindao wanakesha bure.
mnajisumbua bure kuamka mapema asubuhi na kuchelewa kwenda kupumzika jioni, kujipatia chakula kwa jasho lenu.
Mungu huwaruzuku walio wake hata walalao.
Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Watoto ni tuzo lake kwetu sisi.
Watoto walio na nguvu ni kama mishale mkononi mwa askari.
Ndivyo watoto wa ujanani walivyo,
Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi.
hatashindwa atakapokabiliana na adui langoni.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wakati mama anapojifungua huona huzuni kwa sababu ya saa ya maumivu imefika, lakini akisha kujifungua hayakumbuki tena maumivu hayo kwa sababu ya furaha kwamba mtu amezaliwa duniani. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulisifu jina lako takatifu kwa kuwabariki watumishi wako dada Pauline Mwende pamoja na mume wake. Tunashukuru kwa kumwokoa Bwana Pauline katika hatari za uchungu wa kuzaa, hata mtoto huyu mzuri sana akazaliwa. Mwenyezi Mungu mbariki na kumlinda mtoto huyu katika hatari zote anapoendelea kukua, uwajalie kwamba atakuwa ni mtu wa kuwajibika na wa manufaa katika jamii. Umlinde kutokana na vikundi vya watu wabaya na umpe marafiki wema wa kumfaa anapokuwa. Hayo tunakuomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Uwajalie wazazi wa mtoto huyu watamlea katika njia ya Kikristo ili akue katika hekima na kimo. Ukampendeze Mungu pamoja na wanadamu kwa ajili ya utukufu wake, yeye aliyesema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. E Mungu Bwana, tunakushukuru kwa mtoto huyu Baby Joy Nelly kwa kuja kwake salama. Bwana umlinde kutokana na maradhi, umlinde Bwana, umlinde kutokana na ajali za utotoni, akalelewe na kulishwa vyema, akakue katika hekima na kimo, akuwe na awe shahidi shupavu wa Kristo. Mapito yake yakaondolewe hatari zote. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapenda kushukuru kwa Ajili ya mtoto huyu Bwana, Baby Nelly, Bwana tumemweka katika madhabahu yako. Mlinde e Bwana mtoto huyu na hatari zote zile ambazo huachiliwa kwa watoto wadogo, roho zile huja kugandamiza watoto wetu. Bwana Yesu ukamtenganishe nazo katika jina la Yesu. Na kuanzia leo, iwapo alipozaliwa alitamkiwa jambo lililo kinyume na maisha yake, Bwana Yesu ninakanusha na kumtenganisha nayo, na kuanzia leo Bwana wacha ukamzingire na ulinzi, neema ya ulinzi, neema ya baraka katika maisha yake, na Bwana akaitwe mbarikiwa, akafanikiwe mjini, akafanikiwe anapokuwa mashambani. Natamka baraka Bwana katika maisha yake yote. Destiny yake Bwana iko mikononi mwako, nasi kama kanisa Bwana tunamweka mikononi mwako na kumweka wakfu mbele zako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tuombe kwa ajili ya zaka. Baba, tunakushukuru tena kwa mara nyingine. Tazama Bwana, mtumishi wako Pauline ameleta sadaka yake ya shukrani, ni kwa ajili Bwana ya kujifungua salama. Bwana, tuseme nini asubuhi ya leo, bali tunasema ni asante Bwana, ulimtenganisha na mauti, ndiposa Bwana ametambua wema wako uliomtendea, na Bwana asubuhi ya leo ako katika nyumba yako, ni kwa ajili ya shukrani Bwana. Pokea sadaka hii Bwana, wacha ikapate kibali machoni pako napotumika katika nyumba yako ama kanisa lako. Wacha Bwana ukamkumbuke yeye na nyumba yake. Zaka hii ya shukrani Bwana ikanene mema juu ya maisha yake, ikamtenganishe na hatari zote, kila uzito wote wa maisha Bwana, kupitia kwa zaka hii ikamtetee, ikampiganie. Bwana, ninatamka baraka, kibali cha Bwana, na hata kwa ajili hiyo kama kanisa tunaiweka wakfu mbele zako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni. Mungu awabariki. Thank you. God bless you. Asanteni kwa kusindikiza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Julius Mulinge. Yesu ni Bwana. Ni mzaliwa wa Kitui, na kule Kitui nina kesi ya shamba nilifanya zaidi ya miaka 10 tukizungukana tu na watu, lakini juzi ndio nilipata ile title deed na wote wakaondolewa. Na ninawaomba kupitia maombi yenu, mimi ninasikia malaria, muniombee.
Ni furaha hiyo, hiyo ni furaha.
Yeah.
Ni furaha uko nayo, sio malaria.
Anatenda Bwana, anatenda, ukimuita Bwana anatenda. Anatenda Bwana, anatenda, ukimuita Bwana anatenda. Ukimuita Yesu anatenda, Ametendewa. Mungu, wapendwa, anapendezwa na moyo wa kushukuru. Unapopitia kitu ama Mungu anapokutendea jambo, ni kwa neema yake na kibali chake, na ametambua kwamba haikuwa ni bure, bali Mungu alihusika katika hali hiyo, na amekuwa ni mshindi, na anakiri ushindi wa Mungu katika nyumba yake. Bwana anataka tusimulie matendo yake makuu. Na leo napenda kumshukuru Mungu, Mama Joyce. So unaona hizi shukurani tumepata. Yaani vile huwa tunaombaga hapa tukisema watu waje washukuru, si kuja tutoe mapepo, tutoe mapepo. So mnaona leo imekuwa ni tumwambie Bwana ni asante. Twende katika page 510 tukafanye 11, page 511. Tushirikiane hiyo Zaburi. Hicho ndicho Kianglikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mkija 100 kama mlikuwa hamjaniambia nitafanya hivyo hivyo mpaka tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane hiyo Zaburi ya 147. Msifuni Mwenyezi Mungu jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia Bwana Mungu wetu. Yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu. Anarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni. Anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwako ya nyota na kuzipa zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayapimiki. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, pigieni vinubi Mungu wetu. Yeye hulifunika anga kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuchipusha nyasi milimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda na kunguru yanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezwi na shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, ee Yerusalemu, umsifu Mungu wako, ee Sioni, maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako. Huweka amani mipakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani, na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutandaza theluji kama pamba, hutawanya umande kama majivu, huleta mvua ya mawe kama kokoto, na kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakayeyuka. Huvumisha upepo wake, nayo yakatiririka. Humjulisha Yakobo ujumbe wake, na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini hakutendea hivyo mataifa mengine, watu wengine hawajui maagizo yake. Msifuni Mwenyezi Mungu. Utukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Wabariki watumishi wako, wabariki watumishi wako hawa Mr. and Mrs. Julius na familia yake. E Bwana, waliokuja kutoa shukrani za sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayotolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, ndugu Julius, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Ujiweke wakfu kwa Bwana Mrs. Julius katika yote utendayo Na karama zako zote na mwenendo wako na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwambieni Bwana asante Baba.
Mwambieni Bwana asante, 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 mwambieni Bwana asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru Bwana kwa mtumishi wako. Licha Bwana ya changamoto ya afya, tazama ameingia katika nyumba yako Bwana akisema ya kwamba Bwana anajisikia ana malaria. Naomba Bwana ukashuke ukaachilie damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Bwana ukamtakase mjoli wako Julius Bwana, kwa damu ya Yesu akatakasike, nira yote ikavunjike Bwana, roho za magonjwa na hali zisizoeleweka, kila madhabahu Bwana ya magonjwa ambayo yameinuliwa ndani yake Bwana yakatakasike katika jina la Yesu, tukiyabomoa na kuyashusha na kuyatoa na kumtenganisha nayo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, pepo ya kuumwa na viungo na kichwa, roho zinazotokana na malaria na dengu na mambo za kichulumvunya, Bwana vunja hizo madhabahu zote zilizoingia ndani ya damu yake Bwana, zikavunjike. Natamka neno la Bwana, neno la uzima. Tazama katika Zaburi ya 107 verse 20, Jehova Bwana Yesu ulituma neno lako nalo likatuponya na maangamizi yote. Kila maangamizi ambayo yameachiliwa Bwana yakaondoke ndani ya mwili wake, ndani ya anga yake, pamoja na familia yake. Bwana mponye mtumishi wako, na kuanzia sasa apokee uponyaji Bwana, ni kwa jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini.
Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tazama Mfalme, matoleo haya ya sadaka ambayo yametolewa kwa ajili ya shukurani ya mpendwa wako Baba, tunayakabidhi kwako yawe manukato. Baraka hizi Mungu zikaandamane pamoja naye. Wacha Mungu wa mbinguni ukaendelee Bwana kumtendea na kuzidi kubariki chochote anachotenda maishani mwake, aone mwanga siku zote za maisha yake, e Mfalme. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.
Na tena Mungu wetu tunaendelea kushukuru ni kwa ajili ya tendo jema uliotenda kwa ajili ya Julius Bwana, kumpa mali yake ambayo ni ardhi. Maana Bwana ardhi ile ilikuwa imekaliwa na squatters Bwana, na kupitia kwa kotini kwa miaka mingi ameng'ang'ana, amesumbuka. Wacha Bwana ardhi hiyo ukapate kuitakasa Bwana na kuibariki pale nyumbani. Iwapo kunazo roho za kuja tena kutaka kumiliki mahali pale, kama vile Bwana mashariki na magharibi ilivyo, Bwana tunatenganisha watu hao na ardhi hiyo, huye na mpaka mara 7 70 katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo chochote Bwana atakachotamia kufanya katika ardhi ile, iwe ni kulima ama kujenga ama kuidevelop katika njia yoyote, Bwana ikabarikiwe na ikatakasike. Na Bwana umpe uhai, umjalie uzima, ili Bwana akaweze kufanya maendeleo kwa ajili ya baraka hizo ambazo umemjalia. Na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Asanteni, Mungu awabariki. Ama kuna mwingine wa shukrani tena? Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba Stella aje atupatie wimbo wa kuasha in the preacher.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nyimbo nitakayoimba ni mpya kidogo, lakini pia si mpya vile. Najua wawili watatu wanaweza kuwa wanaifahamu, so tujumuike pamoja. Mbarikiwe. Naliita